Agumire! Omukama Agumire! Makamanda, najua leo ni siku ya tatu nimeingia madarakani. Nimeitisha kikao hiki, kuna kitu nataka nizungumze na nyie.
Unajua nini Miyungu? Yaani mimi sijui leo itakuweje tu leo.
Kwa nini cha upele?
Unafahamu kabisa tumekaa hapa kwa muda mrefu na ufahamu kabisa kwamba kule kwa mfalme leo kuna kikao.
Na sijui kwamba tumekaa hapa kwa muda mrefu tumechelewa, sijui tunaenda kusemaje tu.
Inatupasa tuondoke.
Tuondoke?
Twende kwa mfalme.
Najua katika hiki kijiji kuna siri iliyojificha. Mimi kama mfalme nawahakikishia hii siri itaenda kufichuka. Leo ndio siku ya mwisho wa mwezi wa pili unaisha. Kwa leo kuna matatizo mengi yanaenda kutokea. Leo ni lazima wafe watu watatu au wanne.
Mdogo wangu afanya nini? Mdogo wangu, mdogo wangu amka. Mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu. Mama, mama.
Muyungu. Unasikia sauti? Unasikia sauti?
Nasikia. Inatokea huku.
Mdogo wangu afanya nini? Bado nimekuachia mzima mdogo wangu. Amka jamani, mdogo wangu. Amka. Umefanya nini? Mama, baba uko wapi mdogo wangu? Umefanya nini? Umefanya nini mdogo wangu? Mdogo wangu tafadhali amka mdogo wangu. Umefanya nini mdogo wangu? Mbona nimekuachia mzima? Mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wangu amka.
Miungu. Siku ya leo ni siku mbaya kwa sababu ni mwisho wa mwezi. Kwa maana hiyo kila baada ya miezi miwili huwa hutokea mauaji ya watu wawili au watatu. Kwa hiyo siku ya leo ni hatari.
Kwa hapo tunafanyaje?
Na kwa hii imetokea. Na hisi ni huyu mtu wa kwanza.
Tunafanyaje?
Sijui hata mimi tufanye nini. Hii ni siri iliyojificha. Inatupasa tukimbie kwa mfalme mara moja tukamwambie.
Twende.
Kuna matatizo nyumbani.
Matatizo gani?
Twende.
Matatizo gani tena? Matatizo haya nimekuja mimi ili niyafute. Agumire Umukama, Agumire Umukama, Agumire
Mfalme, mfalme. Mfalme wa Mkama.
Agumire.
Mfalme, kuna matatizo yamejitokeza kule.
Mna matatizo gani? Kumbukeni mmeshavunja masharti. Niliambia mfike hapa saa 1. Saa ngapi sasa hivi?
Mfalme,
Tumekuta mtu kule amekufa.
Hakuna maelezo mengi. Makamanda, chukueni hao watu mkawafungie selo. Umukama!
Agumire!
Umukama!
Agumire!
Umukama!
Makamanda, kamateni apelekeni ndani hao.
Mdogo, mdogo.
Mdogo! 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 Umefanya nini mdogo wangu? Mdogo wangu afanya nini? Dogo!
Amka, tafadhali.
Dogo! Dogo umefanya nini dogo? Dogo! Dogo umefanya nini dogo? Dogo! Dogo umefanya nini mdogo wangu jamani? Dogo! Mdogo wangu mimi nimefanya nini sasa? Mdogo wangu wewe! Mdogo wangu! Mdogo wangu! Dogo! Mdogo wangu umefanya nini mdogo wangu? Mdogo wangu! Mdogo wangu! Mdogo wangu jamani!
Dada, umefuata nini huku?
Kaka, umefanya kosa gani?
Dada, tumechelewa.
Kaka, mimi nitazungumza na mfalme, najua tu ataachia.
Dada, naomba tu bora uende nyumbani ukakae. Najua tu mwezi wa pili lazima kuna matatizo yatatokea.
Kwa kaka, nitarudi tu kuangalia.
Haya.
Matatizo hii haya yanazidi kwa kasi zaidi.
Sijui hapo inabidi tufanyeje.
Mfalme inabidi angekazana sana kwa sababu huu ni mwezi wa pili, najua matatizo kweli yatatokea.
Kamanda wangu mkuu.
Niambie mfalme wangu.
Najua kamanda wangu, katika hiki kijiji kuna siri nzito. Haiwezekani mtu kutokufikisha miaka 30. Ina maana katika ufalme wetu mtu akizidisha miaka 25 anafariki. Kuna siri gani hapa?
Mfalme.
Sasa dada yangu, kwa tutafanya nini?
Kwa hiyo kaka, wewe unataka tufanye nini?
Sasa kilichopo natakiwa tuende kuripoti kwa mfalme mapema ili tuweze kuzika mapema.
Kaka, kuzika haiwezekani.
Kwa nini unasema hivyo?
Kaka, kumzika haiwezekani. Naamini kuna siku ataamka.
Dada, kinachotakiwa tuende kuripoti kwa mfalme.
Kaka, inabidi tuendelee kusubiri. Kuna siku tu mdogo wetu ataamka.
Sawa dada, haina shida. Tusubiri.
Mimi hapa nahisi kuna siri kubwa sana ambayo iliyojificha, lakini mfalme inabidi apambane kabisa ili hiyo siri ifichuke, kwa sababu kila mwisho wa mwezi haiwezi kuwa watu wanakufa wawili watatu, haiwezekani.
Hey.
Kuna siri gani hapo katikati?
Halafu cha ajabu sasa, mfalme tumemwambia afa hataki kutusikia.
Hayo ndio matokeo yatajitokeza, na tumekamatwa, hakuna kosa lolote lile, kumwambia tu inakuwa kosa. Basi ngoja tuone hapo tu.
Hatufanyeje sasa?
Mfalme, najua hili tatizo liliingia toka ameingia mfalme wa pili kwenye haya madaraka. Kwa hiyo mfalme anatakiwa uangalie sana.
Na mimi nataka kujua mfalme wa pili kuna siri gani aliyoifanya.
Maana mfalme alipoingia ile wa madaraka ya pili, watu wote kuanzia miaka 30 wote walifariki wote. Na tukabaki vijana tu kuanzia miaka 25 kushuka chini. Na inatakiwa mfalme hapo uangalie sana. Huyu mfalme wa pili alipoingia madarakani kuna kitu gani alichokifanya? Kwa makini mfalme, tutaisha. Hii ni siri nzito mfalme. Turumie.
Mimi najua hii ni siri nzito iliyojificha. Sasa nataka niifichue. Umukama!
Agumire!
Umukama!
Agumire!
Umukama!
Agumire!